Kwenu. Yaani kama mwanaume hicho kitendo huwezi kufanya na dada zako wala na mama yako. Kama ni mwanamke huwezi kufanya na baba yako wala na kaka zako. Hichi ndicho unachofuata. Na hiki hapa kina mazingira ya damu, maana mtapeana mimba mkazae mtoto, agano la damu. Hilo agano la damu mmeagana kwa njia gani?
Ni Askofu Elia Mauza wa makanisa ya The Eden Harvest yaliyopo katika nchi za Afrika Mashariki ambayo makao makuu yake yapo jijini Dodoma, Tanzania, akimulika kilicho muhimu zaidi kwa wanandoa badala ya pete. Akiongea kwenye moja ya ndoa zinazofungishwa kwenye kanisa hilo lililopo Mbuyuni jijini Dodoma, amesema.
Mmeagana kwa njia ya pete. Ulitoa mahari zawadi kwa wazazi, wengine ana nafasi anaweza kutoa hata milioni 10 kwa wazazi kwa sababu alizaa njema, akatoa milioni 10. Kwa nini usiseme na kuoa kwa milioni 10 hizi? Kwa nini usiseme kwa pete ya 300? Na hiyo amri ya pete ilitoka kwa nani? Hello? Umepigwa eh? Sasa kitu cha msingi ambacho nitakupa homework, nenda katafute pete inatengenezwa na nani? Hapo sikwambii, inaitwa homework. Kafanya utafiti. Swali, kwa nini wao huwa hawafungi kwa pete? Yaani anakutengenezea wewe ndio nzuri, utengeneze kiapo cha uzao cha familia na pete, lakini anayetengeneza yeye havai. Akianza kuoa 50,000 na kuoa. Bwana aliponifundisha hili nilitubu sana, hata sikumbuki na pete nilipotubu, na sitaki kuikumbuka nilikoitubu. Hello? Nenda huko unakotoka ukaulize andiko la pete. Asikudanganye. Mwanzo 24 wakati Rebeka anaolewa, yule bwana alitoa zile zawadi kwa sababu Rebeka amemnyoshea punda wake na yeye akanywa, na Rebeka amemkaribisha kwao. Rebeka kujua kama anaolewa alijua kujua siku ya 4, na Rebeka waliomwambia ni wazazi wake, sio huyu bwana. Maana huyu bwana alisema Mungu amenituma na alinipa ishara hizi. Utakapofika ukamkuta binti kati ya mabinti wa Israeli, yeyote ambaye atakupa maji unywe na akasema nikunyweshe na punda zako, basi huyo mimi ndimi Bwana nitakuwa nimemchagulia bwana wako mke, na tena sio mchumba. Kwa hiyo zile pete wakati anatoa alikuwa anamshukuru Bwana kwa sadaka, kwa sababu Bwana amemuitikia maombi yake. Unajua bwana, hawa jamaa zangu huwa wanajumuisha kweli. Usikubali kujumuisha. Uwe ni mtu wa kuhoji, hii iko wapi?
Na hapa Askofu Mauza akagusia na hili.
Hivi huko mtaani watoto wetu wa kutoka kwenye nyumba ya msalaba na wale ambao hawatoki kwenye nyumba ya msalaba huko mtaani wanaotoa heshima hata kwa wazazi wao, yani wenye heshima, wakitembea na heshima na mavazi ya heshima, ni hawa huku au hawa wetu? Huku kuna majibu. Narudia tena, huwa hata kuna Christmas naenda Nyerere Square pale, na huko kuna mitaani tu kupita kwenye madaladala hivi. Wale ambao sorry, hamna mwenye Biblia? Nipe Biblia wao. Asante. Wale ambao huwa wanabeba kipochi, anapoondoka anakwenda na kipochi hivi kabla hajapanda gari. Akishapanda daladala, alafu anaenda anakaa hivi, alafu anafunika na kipochi au na Biblia, anaenda kanisani. Ni wa huku wa kule? Kwa nini inakuwa hivyo na nyinyi na Yesu? Yesu wenu alifufuka, yuko hai. Kwa nini wao wa kwenu? Watendee kwa akili. Ulishatendewa kwa akili kwenye agano kabla hujazaa. Kwa hiyo unazaa mapepe tu automatic.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.